Bwana Amri Kiemba, jana utepe wa ufunguzi wa ligi kuu msimu mpya wa NBC 22-23 ulikatwa katika dimba la Benjamin Mkapa ama Lupaso Ndogo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kwa namna ya pekee nikushukuru wewe kukubali wito huu wa kujumuika nasi na ndugu zetu wa CRDB.
Watani wa jadi wana Kariakoo, nazungumza mwenyeji klabu ya Yanga alimkaribisha ndugu yake Simba.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, wewe pamoja na Rais mstaafu wa awamu ya 4 baba yetu Jakaya Mrisho Kikwete, naibu spika wetu, lakini mama yetu Mama Mpango na viongozi wote walioko hapa mbele asubuhi ya leo, mmetupa somo kubwa kwa kuonyesha Watanzania kwamba maelekezo mliokuwa mkitupa Watanzania
Mchezo dakika 90 ukakamilika kwa goli 2-1, Yanga wakifanya walichokifanya msimu uliopita, tofauti ni magoli tu. Na ni mtu ni yule yule aliyeamua mechi msimu uliopita akaamua tena Fiston Kalala Mayele pale. Nataka unipe tathmini ya dakika 90. Wapi Yanga walipatia na wapi Simba walipotea kwa maana ya mbinu na ufundi ambako wewe umetazama mchezo mzima?
Kwanza ukiangalia mchezo ulianza kwa namna ambavyo maumbo ya timu yalitengenezwa, ndipo ambapo mchezo ulianzia.
mmeonyesha kwa vitendo, na naomba tuwapigie makofi viongozi wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mmetembea zaidi ya kilomita 5, lakini wengine mlikuwa mnatuacha njiani.
Simba walianza na umbo la moja kwa maana ya goalkeeper, alafu kukawa na mabeki wanne, kukawa na viungo wawili ambao walikuwa wanacheza kwenye kuzuia na kiungo mmoja akiwa mbele yao, kwa maana Chama alikuwa anacheza mbele, lakini wakawa na washambuliaji
Ninyi mmeonyesha kwa vitendo, tunashukuru sana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa niaba ya wizara yetu chini ya waziri wetu Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, naomba nikuhakikishie kwamba maelekezo mliotupa Watanzania kupitia wizara yetu tumeendelea kutekeleza, ya kwamba tunahamasisha Watanzania washiriki katika michezo.
walikuwa na viungo wawili mbele yao kuna watatu, kwa maana Chama alikuwa yupo Sakho na Kibu Denis, alafu mwisho alikuwa Habibu Kyombo. Kwa hiyo walikuwa na 1 4 2 3 1.
Niwapongeze benki yetu ya CRDB na wadau wengine mbalimbali wa michezo.
Yanga wao walianza na 4, yani 1 4 3 3.
Wamekuelewa Mheshimiwa Rais, wamekuelewa wewe, wamewaelewa viongozi wetu wakuu kwamba lazima tufanye mazoezi, lakini pia tuibue vipaji.
Kitu ambacho kiliwapa faida Simba, kwa maana wakati wanapokuwa na mpira ile tatu ya Chama, Kibu na Sakho ilikuwa inaongezeka mbele na Mkude akitoka kuongezeka sehemu ya viungo.
Niwapongeze wana Dar es Salaam kwa namna ya pekee, Mheshimiwa Makamu wa Rais, chini ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Kala, wamekuwa ni mkoa wa mfano ambao kwa kweli wamehamasisha watu wengi kushiriki katika mazoezi.
Kwa hiyo kukawa kuna wanne, kukawa kuna wawili wakati timu ina mpira, kulikuwa na Inonga na Otara, alafu then mbele yao kukawa kuna Shabalala, alafu kuna kuwa
Tunawapongeza. Toe rai kwa ufupi, tuendelee kuiga mfano huu wa Dar es Salaam, mikoa na wilaya.
na Israeli. Kwa hiyo kukawa kuna watatu mbele, yani wawili watatu.
Tuna halmashauri zaidi ya 185 nchi nzima.
Wakati huo yule watatu wa katikati ni Kanuti.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, lengo la wizara yetu ni kufikia kwenye ngazi hizo, kuhakikisha jogging teams zinakuwepo, marathon hizi zinakuwepo.
Kwa hiyo kulikuwa kuna wawili watatu, alafu kuna Mkude na Chama, alafu mbele yao kuna washambuliaji watatu. Kwa hiyo kwenye kushambulia walikuwa wanajikuta wanakuwa na watu sio chini ya 7.
Kwa ufupi, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna marathon sasa kwenye wizara yetu zaidi ya 100 kwa mwaka mzima zinaendelea kufanya kazi.
Wakati Yanga wakiwa hawana mpira kwenye kuzuia walikuwa wanawapata sana. Wanampata mabeki wao wale wanne, wanampata Aucho, kwa hiyo wanakuwa ni watano.
Naomba tukuhakikishie Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba agizo hili la kuhakikisha Watanzania wanafanya mazoezi tutaendelea kulitekeleza kwa bidii.
Faisal na Shua wanakuwa wanachelewa. Kwa hiyo wanakuwa wanazuia watano dhidi ya watu 7 mpaka 8. Kwa hiyo ikawa namba haiwabebi. Lakini Yanga wakiwa na mpira, Simba kwa sababu ya mfumo ambao walikuwa wanacheza, walikuwa wanajikuta wanazuia kwa 1 4 5 1.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, hadhira hii ni ya kwako. Sisi tumefurahi kama wadau wa michezo kwamba viongozi wetu wakuu wanatuongoza kwa vitendo.
Kwa maana Chama anarudi sehemu ya viungo huko akiwa Mkude, Sakho anarudi Kanuti na Kibu na Chama akiwa mbele yao.
Kwa namna ya pekee sasa, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe uzungumze na wanamichezo hawa, wanahitaji na wana shauku kubwa sana kukusikiliza.
Kwa hiyo wanakuwa watano, walikuwa wanakaba 1 4 5 1. Yanga kwenye kushambulia kutokana na muundo wao walikuwa wana Mayele, wana Faridi na Ki, watatu hao ambao wanaongezeka kushambulia ni watu wawili
Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana.
Naomba tumpigie makofi ya kutosha sana Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
tu ambao ni Shua na Faisal. Lakini Shua alikuwa bado anakuwa chini kwa ajili ya kucheza mipira.
Mzee wetu, kiukweli kabisa umeonyesha kwamba na wewe pia una uwezo wa kuisambaza kasi ambayo inasambaza tabasamu.
Kwa hiyo walikuwa wanashambulia watu wanne dhidi ya watu 9, kitu ambacho kilikuwa hakiwezi kuwapa matokeo. Hapo ndipo Simba walipowini kipindi cha kwanza na Yanga kuonekana kama hawakuwa na hatari hizo.
Makofi ya kutosha sana. CRDB Bank Marathon tunasema kasi isambazayo tabasamu.
Kwa hiyo ilikuwa inamnyima Mayele uwezo wa kufungua, kwa sababu muda wote anapokea mpira akiwa amelipa goli mgongo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana.
Baada ya kufanya mabadiliko sasa kipindi cha pili, Yanga walipata faida kwa sababu walibadilisha pia muundo wa timu ndani ya kiwanja.
Sijasema, kwa heshima kabisa naomba nimuinue kiongozi wetu
Walikuja wakaja na mmoja, wakaja na wale watu wanne, then wakaja na watu wanne, alafu wakaja na mmoja mmoja.
ambaye ni balozi wa hiari wa CRDB Marathon aje awasalimie kidogo.
Kwa maana watu wanne walimrudisha Faisal, wakamuingiza Morocco, wakamuingiza Morrison.
Makofi ya kutosha sana. DJ Taru, Yanga mpo?
Mtu mmoja akatoka kipembeni akahamia mbele yao pale. Kwa hiyo akawa anacheza nyuma ya Mayele.
Eti leo birthday ya mzee kweli?
Kwa hiyo wakati wa kushambulia sasa walikuwa wanapata faida kwa sababu Morrison alikuwa anaongezeka na Morocco naye anaongezeka kwa Mayele.
Wewe sioni wananchi, sioni
Then wanakuwa na Ki, anakuwa na Faisal, wanakuwa na Kibwana, bado wakawa wanaongezeka na kwa hiyo wakawa wanashambulia watu kama 7 dhidi ya Simba ambao baada ya kufanya mabadiliko yao sasa, kwanza walikuwa wamewatanua, kitu ambacho kipindi cha kwanza walikuwa wanakikosa.
hapa, sio pahala pake. Karibu mzee.
Kwa hiyo Mayele akawa anaweza kufanya zile movement kwa sababu maeneo ya kukimbia yalikuwepo.
Hapana mzee, samani.
Lakini pia mpira ambapo walikuwa wakiupata wanamuona Aziz Ki yupo kwenye zile half space.
Mheshimiwa Makamu wa Rais,
Kwa hiyo wakimpasia anawageukia walinzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Akishawageukia walinzi, kwa hiyo sasa walinzi wanabidi waanze kuretreat, kurudi nyuma.
Mheshimiwa Naibu Waziri,
Anaangalia wapi anaweza akapasia. Kwa hiyo Yanga baadaye walikuwa wanashambulia, wakifika kwenye box wanakuwa wana Mayele, wana Aziz Ki, wana Morocco, wana Morrison, watu wanne.
Jana ndugu yangu wa Sanlam,
Then huku nyuma yao anakuja Faisal, anakuja Aucho, anakuja Kibwana, anakuja na Juma. Then wanabaki na watu wawili ambao wanawapa cover nyuma. Kwa hiyo walikuwa wanashambulia na watu 8. Wakati Simba hawana watu wao wa kuzuia. Okra ukimwangalia sio mtu ambaye anaweza kujilinda. Ni mtu ambaye ukiwa na mpira ndo anaweza akafanya kazi. Alibaki Mkude peke yake, na Mkude unajua sio mchezaji ambaye anaweza kukaba pale akakaba hapa, ni mtu ambaye anastiki kwenye kaeneo ambako yupo na kuweza ku observe ile pressure inayokuja. Kwa hiyo walijikuta Simba sasa eneo la kuzuia wamekuwa wanapungua na Yanga wanakuwa wengi. Kwa hiyo ikatoa mwanya sasa kwa Yanga kuwatanua wale na kuacha mabeki wakati zile space zikiwepo.
Hata majukumu yake siyajui,
Kwa hiyo kile ndo ambacho nadhani mwalimu wa Yanga alienda kukiona kipindi cha kwanza na kurudi na kubadilisha mchezo.
lakini maadamu nimepewa cheo cha kuwa balozi wa
Hapo ndipo mchezo ulipobadilika na matokeo yaliyopatikana.
CRDB Marathon, hao walionipa nitaomba tukutane wanieleze maana yake nini na kazi yangu.
Mashabiki wa Simba walikuwa wanasema dirisha dogo bado lipo, dirisha kubwa bado lipo, wakiamini kwenye nafasi ya ushambulizi wanaweza kuongeza kitu. Kwa sajili za wachezaji 9 walioingia kwenye kikosi cha Simba na waliotoka, unafikiri Simba anakwenda kwenye pressure kutafuta usajili mpya au ni kubaki kwenye mpango wao kuelekea msimu mpya unaoanza kuanzia leo?
Baada ya kusema hayo, shukuru sana Mheshimiwa Rais kubali kuja kuongoza CRDB Marathon.
Mimi nadhani wana wachezaji wengi wazuri wamesajili. Unajua shida ya mpira si kama unavyotaka kuwasha taa ama ukiwa unapika kwamba ukiweka chumvi tu unaonja.
Uongozi ni kuwa karibu na shughuli za watu.
Shida ya mpira ni kwamba unaweza ukawa na wachezaji wazuri lakini kuunganika na kuwa kama timu kikawa ni kitu ambacho kinahitaji muda, kwa sababu mwalimu ni mgeni.
Ulifanya jambo kubwa sana. Umma huu una hamu ya kukusikiliza,
Faida ambao wanao Yanga ni kwamba wana mwalimu ambaye ameshakuwa na timu, na timu ile ya Yanga kikosi chote cha kwanza kipo.
umepata nafasi ya kukusikiliza, utoe maneno ya nasaha, ushauri
Kwa hiyo mwalimu anachofanya ni kufanya replacement kwa wale ambao wamekuja wapya.
ya benki yetu,
Na ukiangalia hawajasajili watu wengi ambao wangewapa pressure kubwa ya kucheza.
shirika letu la bima,
Unaona jana mwalimu alivyoanza wa Yanga, alianza na mchezaji mmoja tu ambaye wamemsajili.
lakini pia maisha ya washiriki kwenye marathon
Kwa hiyo inakupa nini? Inakupa kwamba mwalimu ana timu. Anachofanya ni kuangalia nani anaweza kuingia wapi. Kwa hiyo sasa kwa Simba wao wana kazi kubwa kwa sababu kikosi chao cha kwanza cha msimu uliopita kipo, lakini ni watu ambao kwa msimu uliopita walikuwa hawana kiwango kizuri kwa maana ya performance.
ya kusema unayajua, na wewe ni msemaji mzuri.
Klasi wanayo.
Heshima yangu kubwa niliyopewa ni ya kukukaribisha
Kwa hiyo wanajitafuta kwenye hiyo performance ambayo wanayo. Lakini mwalimu pia anatafuta kikosi. Kwa hiyo inawezekana mwalimu alichokuja nacho wachezaji bado hawaja adapt na kuweza kukifanyia kazi.
uzungumze na sisi washiriki wa marathon. Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu.
Kwa hiyo inawezekana changamoto iliyopo ni zile mbinu mwalimu anazotaka. Unajua kuna kwa mpira wa miguu kitu kigumu sana ni kutengeneza mbinu ya timu. Kwa sababu kwanza unaanza na mtu mmoja mmoja, unakuja kwenye kikundi, unakuja kwenye timu.
Mheshimiwa Dr.
Sasa kikundi inamaanisha kwamba unaanza labda mlinzi mmoja wa kulia, baadaye unamuunganisha na walinzi wa kati, wa kushoto unamuunganisha na wakati.
Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 na balozi wa hiari wa CRDB Marathon,
Kwa hiyo ile line ya kwanza unakuwa umefanikiwa. Unakuja kwenye midfield, tutachezaje tukiwa na mpira, tutachezaje kama hatuna mpira?
Mheshimiwa Musa Azan Zungu, mbunge na naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Na wote wanatakiwa kufanya majukumu ambayo wanapewa. Kwa hiyo sasa ukipata mmoja anafanya mwingine hafanyi, ina maana timu imeshindwa.
Mheshimiwa Tabia
Na mpira wa miguu unachezwa na mtu mmoja mmoja, japo ni timu.
Mwita Maulid, Waziri wa Michezo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar,
Yaani wewe ukipoteza mpira ni timu imepoteza. Wewe ukishindwa kudefend ni timu imeshindwa kudefend. Kwa hiyo sasa kile ndo ambacho mwalimu sasa hivi ana kazi ya kukitengeneza na kupata timu ambayo itakuwa inaitwa Simba na sio wachezaji wa Simba.
Mheshimiwa Pauline Gekul, Naibu Waziri,
Mwisho kabisa, Baraka na Ndusu, nataka umzungumze kwa namna ulivyomuona Steven Aziz Ki kwa mechi ya jana, ambako ni kipimo cha kizuri kwa dakika nyingi alizocheza ukiacha ile ya wiki ya Mwananchi.
Mheshimiwa Amos Makalla, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Dr. Ali Hussein Lai, Mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa Benki ya CRDB na wajumbe wote wa bodi mliopo, ndugu Abdulmajid Nsekela, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB,
Kwangu mimi ni mchezaji mzuri, na sio kwa mechi ya jana tu, hata kwa hizo mechi ambazo tulimuona akiwa na timu yake ya ASEC ni mchezaji mzuri, na nadhani baada ya kuja kucheza nyuma ya mshambuliaji alikuwa free zaidi kufanya vile vitu ambavyo amezoea, kwa sababu alikuwa yupo karibu na goli, anaweza kufanya maamuzi ya kushuti, anaweza kufanya maamuzi ya kupiga through pass, tofauti na akitokea pembeni, unachotakiwa ni kumbiti yule defender na then kutengeneza nafasi kwa watu wengine waweze kufunga.
waheshimiwa mabalozi mliopo, viongozi wote wa chama na serikali, management na wafanyakazi wa benki ya CRDB, Mama Brenda Msangi, mkurugenzi mtendaji wa hospitali yetu ya CCBRT,
Kwa hiyo baada ya kurudi ndani ni mtu ambaye anajua kwenye zile half spaces anaweza kukimbiaje.
Bwana Julius Magabe, kutoka viongozi wa taasisi mbalimbali, wageni wetu kutoka nchi za nje,
Kiwakati kati ya defender na midfield, alafu kuna kati ya defender na defender, anajua sana namna gani anaweza kuingia na kufanya kazi. Kwa hiyo nadhani kama atapata muda wa kucheza, nadhani anawezekana ikawa ni ingizo lenye faida sana kwa timu ya Yanga.
wadau wote mliofanikisha mbio hizi, washiriki wote wa mbio hizi za hisani, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana.
Asante sana Amri Kiemba, mwana marathon ambako hali ikiwa mbaya kwenye nchi, mashindano ya Jumuiya ya Madola tunampa tu mwandamizi akatetee nchi.
CRDB Marathon.
Bwana, asante sana.
Sawa.
Kasi isambazayo upendo.